Tukuomba Fadhilatul Ustadh Sheikh Abu Hamza utakadam, tuna nafasi ya kuketi, tuna nafasi ya kusimama vile utakavyopenda inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ila nisfi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sauti haitoki kwa wanaume huko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa usalli wa usallimu ala man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bi sunnati wa tabi'a athara ila yawmiddin, amma ba'd. Kwanza ningependa baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Mtume Muhammad salawatullahi wassalamu alayhi, ningependa kuwashukuru mkusanyiko wa walimu kwa kuja na fikra ya kuangalia hali za jamii pamoja na kujifikiria pia wao ni binadamu, pia wanahitaji sisi tuwafikirie. Ilikuwa ni sisi jamii tuwafikirie, sio wao wajifikirie. Lakini maal asaf jamii haijafikiria, mpaka wao wenyewe wamejaribu kuleta umoja ambao kupitia huu umoja wao waweze kupunguza baadhi ya matatizo yanayowakumba. Siku ya maliza, kwa sababu matatizo yenyewe Allahul musta'an. Twende kwa mada yenyewe na hadithun dhu shujun. Nilipokuwa nasikiliza hapa yale yanayozungumzwa, nimependa mada yangu niibadilishe, twende kwenye namna ya kuleta ilaji ya malezi yetu. Haya matatizo yote msingi wake ni malezi. Yale yaliyotajwa yote ya drug, ya ukosefu wa nidhamu kwa watoto, yote haya yanafungamana na malezi. Kukosekana mshikamano katika jamii yatokamana na malezi. Kukosekana undugu wa imani yatokamana na malezi. Sasa sisi vipi tutabadilisha malezi yetu katika jamii zetu? Kwanza yasikitisha kwamba ukimuuliza mzazi yoyote, na mimi huwa mara nyingi nahusika na hizi taasisi tofauti tofauti, mubashara au biduni mubashar, huwa nikiwauliza wahusika wote, lengo letu sisi ni kufika wapi? Nishamuuliza mtoto amemaliza form 4, kamuuliza wewe una plani gani ya kwenda kusoma mbele, kuendelea mbele kusoma? Mimi nitakwenda university. Kaambia university jina lake ni kama ulivyolisikia, ni kitu kipana, lakini katika university watakwenda kusoma nini? Hajui anataka kwenda kusoma. Yeye yuenda university tu, ansikia watu wasema mtu akimaliza form 4 yuenda university, na yeye wasema ataka kwenda university, lakini university yuenda kusoma nini hajui. Na huyu amemaliza form 4. Wakati Obama, napigia mfano Obama wakati yuko form 3, mwalimu wake Myahudi alimwambia kwamba bwana, utapokuwa rais wa Amerika usiwasahau Mayahudi. Yeye uko form 3, Obama uko form 3, hajaenda university, hajafika kuwa mtu mtawala. Aambiwa wewe ukipata urais wa Amerika usiwasahau Mayahudi. Mwalimu huyo amwambia mwanafunzi, kwa maana ashapangwa kwamba yeye atakuwa rais wa Amerika na lazima atumikie risala ya kuwasaidia Mayahudi, kwa sababu Amerika ndio ilomweka Myahudi pale alipo. Sawa. Sasa sisi kitu cha kwanza katika malezi yetu yataka tuwe na hadafu. Na uzuri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuacha sisi kwenda tunavyotaka, ametuwekea nidhamu ya kila kitu. Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi Ni mwongozo tosha kwetu sisi kujua pale tunapofaa kuelekea. Sawa janibi ya maarifa, sawa janibi ya imani, sawa janibi ya akhlaqi, sawa janibi ya fikra, zote Allah subhanahu wa ta'ala ametupa mwelekeo na mwongozo. Kosa liko wapi? Tatizo liko kwetu sisi, kwa sababu sisi tumejiweka kila mmoja ana anania umimi. Ule umimi ndio umekuja kutuharibia. Nyuma kitarikhi yetu, nakumbuka sisi ni wadogo, ulikuwa mzazi yoyote akikupata njiani wafanya kosa akakukemea, huwezi kwenda nyumbani ukamwambia mimi ninakemewa na mzazi fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukienda ukimweleza kwamba mimi nimekemewa na babake Ahmad au na babake Badru, kile utachokipata nyumbani kitakuwa kikubwa zaidi kushinda kile cha nje. Kwa nini? Kwa sababu mujtamai wote ulikuwa unasaidiana katika kutoa mwelekeo mzuri kwa watoto. Tulipobadilika tukawa kila mtu mtoto ni wake yeye, ndio haya maafa yanayotufikia leo, na hakuna njia ya sisi kutoka kwenye matatizo haya yanayotukumba mpaka turudi katika msingi mkubwa tuliowekewa katika Qur'ani, wataawanu ala albirri wattaqwa. Na hakuna bir iliyo kubwa zaidi kuliko sisi kusaidiana kuwapa watoto wetu mwelekeo mzuri katika maisha. Sababu hii aya imeweka kaida pana sana, taawanu ala albir, yani wema wote saidianeni, na hakuna wema kuliko sisi kuwaandaa watoto wetu wawe watoto wa kisawasawa, wa kike wawe kina mama wa kisawa, wa kiume wawe kina baba wa kisawa. Vituko tunavyovipata, mimi niko katika discipline committee ya Alidina, tumemuita mzazi baada ya kumshika mtoto na bangi. Tukamuita mzazi, bwana mama ndiye aliyekuja, kwa sababu kina baba hawaji, kiwaalika wanakuja kina mama. Twamuuliza mama, mtoto wako bwana amepatikana na kesi ya aina fulani. Mwenye naona kama ataka kutokuwa ruhusa kuondoka. Ha? Aya, sawa. Maana ninakuhitaji sana. Mama akasema, mtoto wangu subhanallah, mtoto wangu havuti bangi kabisa. Tukamwambia haya, ngojea. Tukamwita mtoto, tukamwambia sema wewe wavuta bangi huvuta? Sasa navuta. Tukamwambia sasa mama, tusikie yako au tusikie ya mtoto wako, tukufuate wewe au tumfuate mtoto? Mtoto mwenyewe asema yuwavuta. Wavuta bangi? Yeye navuta bangi. Ulishikwa na bangi skuli? Ndio nilishikwa na bangi. Mama asema havuti. Sasa kule sisi wazazi kuona kuwatetea watoto wetu na kusimama kuwa defensive ndio kumpenda mtoto. Kumbe hujui maskini unamuumiza yule mtoto. Basi tulimwambia yule mama, una suluhisho mbili. Suluhisho la kwanza, mtukue mtoto wako uende naye. Suluhisho la pili, tumchukue tumpeleke polisi. Sasa chagua wewe mwenyewe unalolipenda ni lipi. Lakini hapa kumbakisha hatuwezi kumbakisha. Kwa nini? Kwa sababu ameanza kuwaharibu na watoto wengine. Yeye wavuta, wataka kufanya na soko la kuuza pale ndani ya shule. Yeye yuwavuta na ataka kuifanya ile shule ni soko lake la kuuzia, na huwezi kupata soko mpaka upate wenye kutumia. Sasa akienda kuvuta huwaita na wengine, apiga moja tu utaona namna mambo yatakayokuwa mazuri.
Akili yako itachangamka sawa sawa. Na yule naye mwingine akili zake hazifanyi kazi, akipiga ndio amepiga, ashaingia kwenye chama. Sasa yataka sisi tuwe na rukn asasi ya kusaidiana kama wazazi. Tuamue sisi kama wazazi kuwa tusimameni pamoja kulinda jamii zetu, kulinda watoto wetu. Na kwa umoja wetu hakuna jambo ambalo ni zito. Hakuna jambo ambalo linakuwa zito la aina yoyote, haliwezi kuwa zito. Lakini kwa mfarukano wetu na mipasuko yetu hakuna jambo ambalo ni jepesi, kwa sababu i'tisam ni quwa. Watu wakishikana ni nguvu. Ndio ule mmoja ambaye alikuwa anataka kuleta ukombozi, kuwatoa Wataliani katika nchi yao, aliwakusanya ile kabila yake, kisha akawapa vipande vimoja vimoja, kila mmoja akampa kipande kimoja, akamwambia hebu jaribu kukivunja. Mara moja wakakivunja. Kisha akawapa vipande vingi, akamwambia hebu sasa mujaribu kukivunja, wakashindwa. Akamwambia ule ya kwanza ile ni mipasuko yetu, tukiwa kila mmoja atakwenda kivyake, na hii ya pili ni mshikamano wetu, tukishikamana ni nguvu, hakuna mtu ambaye ataweza kutuathiri sisi kivyovyote, hakuna mtu ambaye ataweza kutuathiri. Sasa ni sisi tuamue, tushikamane kama umma, tuweze kutoka katika haya majanga ambayo tumeingia ndani yake, au tufanyeje? Uamuzi ni wetu sisi. Hakuna mtu mwingine atakayekuja kututatulia matatizo yetu ikiwa sisi wenyewe hatujaamua twataka kutatua matatizo yetu. Umeona katika vyombo vya habari na namna mambo yanavyoendelea, nani anayezungumza matatizo ya jamii zetu, bali kuongezewa fursa ya kumalizika kwa mikokaa na magiza na nini, majina ya kiajabu ajabu tu. Yote hayo yanatuzidi kutumaliza. Waambiwa na taksi pia imeondolewa ili ziweze kuingia kwa wingi huku kwetu. Nini mtu ataka kura? Kwa hiyo madam ataka kura, hajali analolisema mtu, anasema chochote kwamba kutoka leo miraa imeondolewa ushuru wake, mokokaa imeondolewa ushuru, kwa hivyo iweze kuzidi kuingia kwa wingi, tuzidi kumalizika. Na watu wakapiga makofi, wengine wakamtaja na Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah, yani waambiwa waja kumalizwa, wasema Allahu Akbar, takbir. Yani mtu asema haja kukumaliza, wewe wapiga takbir. Yani msiba aina gani? Akili zetu ziko wapi? Waambiwa mwaondoleshewa ushuru wa miraa kuingia Mombasa, iwe itaingia pasina shida yoyote. Watu takbir. Yani wamtaja Mwenyezi Mungu katika ulevi, wamtaja Mwenyezi Mungu kwamba mwazidi kumalizwa. Jamani, ukuli zimeenda wapi? Ma hiya alkhatawat alasasia ambazo sisi twataka tuwe nazo kama umma, na wala tusikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi sitaki tukate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Tufanye zile asbab, waja'alna likulli shay'in sababa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kila jambo kuwa na sababu, na hii ni moja ya sababu, kujikusanya watu pahali pamoja, wakaleta vichwa vyao pamoja, wakafikiria. Sasa wale waliokuwa ni sababu ya kulifikiria jambo hili, yataka tuendelee kuyafanya makongamano kama haya mara kwa mara, wala tusikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Na wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa uwezo, basi wasapoti mambo kama haya. Kwa hivyo tuweke aulawiyati zetu. Je, Aulawiyati zetu ni kupoteza. Sheikh ametaja 700,000. Mimi naijua harusi hata haina wiki kadhaa intumika milioni 10.
Allahu Akbar.
Milioni 10 sio kwenye mahari, milioni 10 sio katika jambo ambalo litawafaa wale watoto, milioni 10 za upambe tu. Manake kuliwekwa ada maalum kwamba atakayekuja kwenye hiyo harusi kuna sare ya kuvaa, kuna sare ya nguo na sare ya kiatu na sare ya namna ya kujipamba pia.
Takbir.
Msiba. Kadi zilitolewa ni 1000, 1000 kwa 10,000 kila mtu, maanake hiyo sare ilitolewa na bei yake pia. Kwa hivyo ni milioni 10 overnight zimepotea katika jambo halina kichwa wala maguu. Sasa hakuna kitu ghali katika Mombasa kukipata kuliko kwa kutaka holi wewe. Hata ikawa ni dawa yako huwezi kuipata. Kwa wewe ni mgonjwa, dawa yako ni holi, huwezi kuipata.
Mshinda waji.
Kila siku zaongezeka mabei na kila mmoja ataka kufanya kumshinda fulani. Fulani amefanya ulanisi aina fulani, basi yule mwingine atakayekuja atakufanya ulanisi mkubwa zaidi. Mpaka vile vya kutiliwa chakula shekhe, siku hizi karatasi sio za Kenya, vile vipakiti vya kuchukulia vya kutiliwa chakula kwenye holi red made za kuchukulia nyumbani mpaka kitoke Dubai.
Takbir.
Nini? Fulani alinunua karatasi za vifuko vile vya kutilia, alikuja nazo kutoka Dubai, basi mimi sikubali na mimi mpaka zangu nami zije kutoka Dubai. Hizi ndizo aulawiyati zetu. Je, haya ndiyo mambo ya kupawa vipawa mbele? Huu ni msiba. Ni msiba sisi kupoteza mali chungu mzima katika mambo ya upuzi. Ikija sasa kesho skuli zafunguliwa, wamefanya standard 8, misikitini tutakuwa hatuna nafasi ya kutia roho, tuna pahali pa kuweka roho zetu. Asubuhi na jioni mama anakuja, huyu amepata maksi 350, ampata maksi 360. Sasa shekhe, angalia, hatukunamna, hatuna uwezo wa fizi. Baba yuko wapi? Ah, baba alinipa talaka. Hii talaka ya watoto itoka wapi shekhe? Hebu Sheikh Badru nisaidie na mimi kama umesoma kitabu cha fiqh kina talaka ya watoto.
Ala alhabibi Muhammad. Salini Mtume.
Niambie, hujanijibu shekhe. Je, iko talaka ya watoto? Talaka ya mama nimeiona, lakini hii talaka ya watoto yatoka wapi?
Talaka ya mke, lakini ya mama pia hakuna. Ya mke.
Huyo mke si ndio alozaa watoto?
Talaka watoto hakuna.
Sasa mtu anakuja anaambia kwamba mimi nimepewa talaka watoto, na tena jamaa wazuri kufanya hikma ya kumwingiza ule mwanamke katika box. Umwambiaje? Naambia nataka kutukua watoto wangu. Hataki watoto yeye. Yeye ataka ule mama aseme mimi sikupi watoto wangu. Mimi sikupi watoto wangu. Akimwambia sikupi watoto wangu, atamwambiaje? Kama hunipi watoto basi mimi na wewe tusiulizane kwa khairi wala kwa shari. Sasa mama alozaa wale watoto inakuwa yeye ndiye amebeba jukumu, aende akafanye viazi vya karai, apate tabu. Kwa nini? Kwa sababu mume ashaona huko patikana watoto watano, kelele, ataka kwenda kutafuta ndogo dogo, kuwe hakuna kero. Lazima tubadilishe vipaumbele vyetu katika jamii zetu, na hili haliwezi kupatikana kwa usiku mmoja. Yataka tuelewe, kubadilisha jamii haiwezekani kwa kikao kimoja, kwa hutuba moja, kwa muhadhara mmoja, kwa kilma kimoja, haiwezekani. Lazima tujue hii safari ni ndefu, lakini yahitaji juhudi, yahitaji watu kuwa na mshikamano. Sasa ni yapi yale ambayo yataka sisi tuyape kipaumbele?
Kwanza sote lazima tukubaliane kuwa na tawazun katika kusoma watoto wetu. Shekhe asema antaja madrasa, kuna wengine hata madrasa hawasomi. Kuna watoto nimekutana nao university, katika function ya university, asubuhi kukawa kuna kusoma Qur'ani. Asubuhi kukawa kuna kusoma Qur'ani. Sasa watoto kadhaa wakainua mikono, wao hawajui kusoma Qur'ani. Mimi nikasema pengine watoka katika sehemu ambazo hakuna madrasa za Qur'ani. Wote wakajibu twatoka Pwani na twatoka Mombasa. Qur'ani, wacha kitu kingine, kusoma Qur'ani majaka, tilawa hawajui. Ni kwamba huyo hafanyaji, hakupelekwa nini? Hakupelekwa madrasa. Na tukimpeleka madrasa twataka afanyeje? Tukimpeleka madrasa twataka afanyeje? Tukimpeleka madrasa mpaka juzu shekhe ndio ampe. Tukimpeleka madrasa mpaka juzu shekhe ndio amtafutie. Msahafu shekhe amtafutie. Wewe mzazi huoni kwamba ni masulia yako kumfundisha ule mtoto dini. Nimeenda kwenye madrasa juzi, walimu wawili, wanafunzi 200. Walimu wawili, wanafunzi 200. Hebu naambia madrasa hiyo itasomesheka vipi? Swali naleta kwenu nyinyi wazazi, wale ambao ni wazazi. Wale ambao ni wazazi hebu wasimame. Pande huu wasimame, kina baba wasimame. Na huku pande huu kila ambaye ni mzazi asimame. Nataka kuona tuna wazazi wangapi kwanza hapa. Sio tu watu wazungumza wazazi, kumbe tulionao wote ni watoto. Tubadilishe lugha tuende kwenye zungumza lugha ya watoto. Hebu nihesabieni wazazi wa kiume huko kuna wangapi na wazazi wa kike. Kila ambaye anajiita anajijua ni mzazi, hata kama hujazaa, umeolewa tayari ni mzazi wewe, utakuwa ni mzazi wa kesho. Tuwahesabu mko wangapi wazazi? Wanaume 25 na kina mama wako wangapi? Hata kama ulizaa zamani pia simama. Si lazima uwe umezaa leo, hata kama ulizaa zamani. Sasa 17 ketini. Nimefanya makusudi hivyo, mimi nataka una hesabu zangu fulani nazitafuta humo. Huko kuna wangapi? 25. Na kina mama? 17. Mara ya kwanza kushindwa kina mama kihesabu. Kina baba jazakumullahu khairan. Leo ni mara ya kwanza kufika pahali mimi kwenye munasaba tukakuta kina baba ni wengi kuwashinda kina mama. Kamali hukusimama kwa sababu hujazaa, sio? Na wewe ulisimama kwanza, niliona hukusimama. Sasa tuna wazazi 42. Wazazi 42. Kwa hivyo nitazungumza dakika 5 na wazazi, kisha nitateremka chini tuzungumze na watoto, kwa sababu watoto ndio wengi, wazazi ni wachache. Tukiongeza na huku kuna bado huku 42, 5, 6, 7, 8, 9, tuko karibu 50, 52. Sasa wazazi tubebe masulia yetu. Sisi wazazi tulioko hapa 52 tusijione ni wachache. Sisi 52 tukishikana twaweza kufanya maajabu katika huu mji. Sisi tu 52 hapa. Lakini tukawa wa kweli katika yale ambayo yatakikana tuyafanye, tutaweza kufanya maajabu. Kwa sababu watu 52 tukitaka kufanya jambo lolote kwa pamoja yetu, sio mmoja mmoja, linakuwa ni rahisi. Ratio ya watu 52 wakitaka kufanya jambo la 150,000 itakuwa ni kila mmoja 3,000. Watu 52 tukitaka kufanya jambo la 150,000, Ratio ya haraka haraka ni shilingi 3,000. Tayari 3,000 tutakuwa tumeweza kufanya jambo la 150,000 na drive pahali fulani tutakuja kufikia baadaye. Iweke pending hiyo ujue umoja wetu vile ulivyo na nguvu. 52 tu tukishikana, hakuna jambo ambalo laweza kuwa kwetu sisi ni zito katika kulifanya. Je, tukiwa nusu milioni, tukiwa watu nusu milioni tumeweza kushikana watu nusu milioni, itakuwa vipi? Je, tukiwa watu milioni 1 tumeweza kushikana, itakuwa vipi? Tabani ni zaidi. Ni kuonesha kwamba ule mshikamano wa watu unaleta mabadiliko ya kikweli katika jamii. Sasa nije kwa hawa ambao ndio wengi wao kiidadi kushinda watu wote, na lazima nizungumze lugha zenye kufanana na wao. Nyinyi ambao mwajiona leo ni wadogo, nyinyi si wadogo, nyinyi ndio mnaotengeneza mustakbal. Shekhe mmoja asema ukiingia msikitini watu wakiwa waswali, angalia kuna watoto wangapi katika ule msikiti. Idadi ya wale watoto unaowakuta kwenye ule msikiti ndio mustakbali wa umma ule. Idadi utakaowakuta, ukikuta kuna watoto 20 basi ujue mustakbali ni mzuri. Ukiwakuta 30 ni mzuri zaidi. Ukiwakuta 100 ni mzuri zaidi. Kwa sababu gani? Hawa ndio nyinyi ndio mtakaorithi haya ambayo leo yafanyika hapa. Nyinyi ndio mustakbali wa umma. Lakini mustakbali huu haupatikani kiurahisi. Lazima mufanye bidii katika masomo yenu. Lazima mufanye bidii katika masomo yenu. Tena pande zote mbili. Sisemei upande mmoja. Lazima tufanye bidii pande zote mbili. Hasa ule upande ambao unajenga imani yetu na akhlaki zetu. Upande wa kusoma dini yetu lazima tufanye bidii zaidi. Kwa sababu ikiwa hatukufanya bidii katika kusoma dini yetu, hata huku katika dunia tukasoma, hatuwezi kuleta mabadiliko. Nitawapeni kisa kimoja ambao nyinyi wazazi mkae mkafikirie sana. Madaktari wamempita mgonjwa taabani. Akapita wa kwanza, time yangu zimekwisha za kazi, akaenda zake. Akapita wa pili, time yake za kazi imepita, akaenda zake. Akaja watatu, yule watatu akasimama. Akamwambia ana shida gani huyu mgonjwa? Akamwambia huyu mgonjwa anatakana aandikiwe tu form ya kuwa referred katika main hospital nyingine, yani general hospital. Akamwambia mambo rahisi. Akamuita nurse, akaleta fomu ile, akaandika fomu, akapiga muhuri, akamsainia, akamwambia haya, etene ambulance mwate apelekwe. Jambo dogo tu, angalia wale wengine wote wamempita. Sasa ule mgonjwa sasa alivyoathirika na kitendo cha huyu daktari wa mwisho, akamuuliza yule alopita kwanza hapa ni jamaa yangu na dini yake ni dini yangu, amenipita hakujali chochote. Wa pili hivyo hivyo, sisi mimi na yule lugha zetu ni moja. Wewe lilokusimamisha kumfanyia huyu hili ulomfanyia ni nini? Akamwambia ni Uislamu wangu. Uislamu wangu ndio ulonifanya siweze kumpita huyu mgonjwa, nikasimama kumshughulikia. Kwa hivyo Uislamu wangu ndio ulonifanya mimi kusimama kumshughulikia huyu. Akamwambia hilo tu, sio kwamba wewe unahitaji mimi nikupe kitu kidogo. Akamwambia mimi nalipwa mshahara wangu, sitaki kitu kidogo kwako wala kikubwa. Wewe mchukue mgonjwa wako, nenda zako Kenyatta Hospital. Yule bibi akamchukua mgonjwa wake, wakaenda Kenyatta kule, wakashughulika. Ikapita kama wiki mbili, akarudi tena kwenye ile hospitali. Yuko wapi yule Abdul? Amtafuta, akaambiwa yuko kule. Akaenda akamwambia, mimi leo sikuja na ugonjwa wala sina mgonjwa. Mimi leo nimekuja kuamua kufanya uamuzi wa kuingia kwenye dini yako, sababu dini yako onesha ndio ya ukweli. Wewe imekusimamisha Kumwangalia mgonjwa wangu, wewe huzungumzi lugha yangu, wewe si dini yangu, wewe si kabila yangu, lakini dini yako ikakusimamisha kumsaidia mgonjwa wangu. Ndio nawaambia nyinyi vijana, someni dini yenu vizuri, tuwe Waislamu wa kikweli kweli, ili tuoneshe mfano mzuri kama huyo daktari alioonyesha. Kitu gani kilichomgusa? Ni mtu amehifadhi Qur'ani, ni daktari lakini amehifadhi Qur'ani, ni daktari ajua fiqh al-ibadat, ni daktari ana akhlaqi, akiingia katika msikiti aweza ka Sheikh Badru anchelewa, aweza kupanda juu ya mimbari akatoa khutba na watu wakamuelewa amezungumza nini.
Takbir.
Lazima tukusanye pande zote mbili, na tukiwafanya watoto wetu wakainukia kwa tarbia mzuri ya kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, tukawalea kwa akhlaqi njema, ukhuwatul imani utapatikana, kwa sababu watakuwa wao wajua ni nini maana ya ukhuwatul iman. Watakuwa wajua ile hadithi ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi alivyopigia mfano undugu wa imani kuwa ni kama mwili mmoja, kiungo kimoja kikiuma viungo vyote vingine hushikwa na homa na kutoweza kulala. Huu mfano alopigia Mtume katika kupendana na ruhma na kusikitikiana ndio undugu wa imani unavyotakikana. Leo ikiwa wewe Muislamu mwenzako akipatikana na shida, wewe utafurahi, basi wewe huna undugu wa imani. Huna undugu wa imani. Na haya hayawezi yakafanywa watu watapokuwa wamekuwa wakubwa, yanafanywa wakati watu wakiwa katika msingi. Sasa pale nilipokuwa nataka kupakusudia kwenye idadi ya watu 50 na ngapi?
52.
52.
Naam.
Nataka hawa watu 52 kila mmoja atoe shilingi 1000.
Takbir.
Tuwasaidie walimu.
Sauti jamaa.
Tuwasaidie walimu ambao sisi tumewafanya hawa walimu kama malaika. Hawali, hawanywi, hawana mahitajio ya kimaisha. Kwa hivyo nataka hawa watu 52 waliokuwa ni wazazi, nataka kila mzazi atoe shilingi 1000.
Naam.
Naam.
Takbir.
Kamal, jazakallah khair. Kamal ameanza wa kwanza, Kamal ameanza.
Lete kabisa, lete kabisa.
Weta boxi hapa, tafuteni boxi moja muleke hapa.
Angalia box, angalia box baba.
Na hakuna mtu ambaye hata shekhe wewe pia utatoa. Hakuna hii haina idadi mpaka ikamilike 52.
Takbir.
Hakuna kwamba mimi ni shekhe simu, wewe pia umo ndani.
Inshallah, inshallah. Ustadh Muhammad huyu.
Haya.
Lete hiyo bwana, sio kama kana upepo.
Haya. Shukran, jazakallahu khairan. Amin.
Takbir.
2, 3, 4. Ni 4 hizi. Mama nipokelee, kijana wa kike huko anipokelee. Wenyewe wadogo tembeeni kwa wale, kila yule alisimama ni mama alete shilingi 1000.
Kabisa.
Na anayeweza zaidi atoe, si lazima kutoa 1000 akasema madam umesema 1000 nitatoa moja. Ikiwa waweza zaidi ya moja, ahsant. 5. Shukran.
Wazee tusonge mbele.
Haya.
Naam.
Haya. Na maimamu wangapi wa misikiti hapa? Kila ambaye ni imamu wa msikiti ainue mkono. Imamu wa misikiti, nataka 10 kwako, sio kwako wewe sasa hivi, kwenye msikiti wako baada salati al-maghrib. Nataka 10 kwako kwenye msikiti wako baada salati al-maghrib. Nataka 10 kwako baada salati al-maghrib. Sheikh Badru, andika hawa maimamu, kila imamu 10,000.
Sawa.
Na mimi ikiwemo mmoja katika hao.
Inshallah.
Na wewe pia umo ndani katika hizo 10,000. Moja utatoa na 10 utatoa. Maana hao ni maratibu wako, sio wewe. Tumeelewana nafikiri. Jamaa, box hakupatikana ya kutia senti?
Hakuna boksi
Hamukukusudia kukusanya senti nyinyi. Haya. Ahsant. Haya, bado.
zangu.
Haya, ahsant.
Naam.
Hamukuamua nyinyi kufanya kwa hili, mmelazimisha mimi kulifanya, lakini nyenyewe hamukuwa na lengo hilo.
Lete
Utazita kwenda na upepo, ndio likitaka kile kuweka hivi ili lisiende na upepo. Yule ameleta. Ahsant, kimbia kidogo.
Wewe ni barobaro bana, si kibabu. Chap chap.
Ifungua kabisa pale.
Weka hapa. Wale ambao hawajafika wafike bado, maana hizi hazijafika watu 52. Nasema wale watu 52 wote kila mmoja alete moja moja. Sasa 52 tutakuwa tuna 50,000, 60, 70, 80, 90, 100.
Na pledge 5,000 kwa wanafunzi wangu.
Haya, mwalimu amesema ana pledge 5,000 kwa wanafunzi wake.
Takbir.
Takbir! Haya, sasa nyinyi wengine, ninyi najua mulipewa za break
Abu Shuraim simuone.
na mulipewa za nini?
Yule kule, naam, Abu Shuraim.
Abu Shuraim.
Haya, waitwa.
Abu Shuraim njoo huku bwana.
Kazi yako safi mbili wewe.
Abu Shuraim njoo huku bwana. Njoo hapa kwanza, njoo utoe ile moja, kisha kama una msikiti itakuwa una 10 za msikiti wako. Ha, inavuja hii chini. Ina hewa hayo, hii weka hapa. Haya, sawa. Musiniharibie formula yangu. Haya, hii moja, lakini msikiti wako salatul magharibi, kisha utamtumia treasurer yote. Salatul magharibi. Taib. Hatujamaliza huku, wale walosimama kina baba sio wote waliokuja. Sasa watoto, mwenye shilingi 10, mwenye shilingi 5, mwenye shilingi 2 aje. Haya, watoto nyote, we mama chukua hii boxi. Ipitishe kule. Ahsant. Ahsant. Masha Allah. Haya, chukua mama. Ipitishe kwa wote wale.
Inshallah, inshallah.
Ipitishe kwa wote, atakayetia 100, atakayetia 30, atakayetia, chukua, ipitishe kwa wale wote kule. Waogopa? Chukua wewe njoo. Onesha huu ni smart zaidi. Haya, pitisha kila safu, kila mtu lazima achangie. Kuwapenda walimu ni kuwasaidia jamaa, sio kwamba twawapenda walimu, sisi twawapenda walimu kwa maneno. Sasa kila mmoja mwenye ndururu, mwenye peni alete hapa.
Ustadhi wetu,
Ahsant. Ha? Masha Allah.
imamu wetu wa Mahudi.
Aya, sawa. Barakallahu fik. Barakallahu fik. Shilingi 500. Barakallahu fik.
Shukran.
Mtoto shilingi 100. Barakallahu fik.
Watoto wamekaa lakini bwana.
Hawa jamaa watoto wote kila mmoja anayo. Mimi najua mnataka kurudi nazo, njoni mtie hapa. Njoni kila mmoja aje, hata kama una peni, ndururu, shilingi, weka hapa. Sheikh, tumefikia ngapi?
Takbir.
10, 10, 20, 30, 40, 50. Ahsant, jazakallahu khair. Jazakallahu khair. Ahsant, jazakallahu khair. 100 mtoto ameleta. Masha Allah. Mwenyezi Mungu akujaze khairi.
Takbir. Masha.
Jamaa, ma tuqaddimu li anfusikum min khairi. Hakuna khairi zaidi ya kuwasaidia walimu.
Shukran, shukran.
Angalau Ramadhani ikifika wasionekane nao wamekaa kwa unyonge.
Shukran.
Ahsant, jazakumullahu khairan.
Shukran.
Jazakumullahu khairan.
Asante.
Ahsant, jazakumullahu khairan.
Shukran.
Mtoto shilingi 150, masha Allah. Itaongeza hisabu. Huyu naye na shilingi 2 zake pia itaongeza hisabu.
Shukran.
Ahsant, shilingi 50, jazakallahu khairan.
Shukran.
Huyu shilingi 40, jazakallahu khairan. Na huyu ngapi? Shilingi 100, jazakallahu khairan.
Allahu Akbar.
Haya jamaa, hiyo ndio haba na haba. Usemaje?
Njoo, njoo.
Haba na haba ufanyaje?
Jaza kula hapa.
Kuna mzazi anaingia kule, wa mzazi yoyote ni shilingi 1000.
Inshallah, inshallah.
Mzazi ni shilingi 1000. Naam. Yamin, toa kwa mkono wa kulia habibi. Jifundishe bwana sunna hii ya kutoa kwa mkono wa kulia. Shilingi 50, jazakallahu khairan.
Takbir.
Jazakallahu khair. Haya jamaa, nyote mlioko huko kila mmoja hata kama ni kidogo. Mimi siondoke hapa mpaka 160,000 budget iliyopewa na Ustaz Badru ipatikane.
Naam, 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 naam.
Hakuna njia nyingine. Allahumma salli wa sallam. Jazakallahu khair.
Shukran, shukran, shukran.
Kuna watu wengine huogopa kusimama. Angalia, ipitishe kule kwa kila safu, ipitishe. Mate mtu aweke 100, 20, 30, 40, twenda mbele. Ahsant. 50, jazakallahu khair. 100, jazakallahu khair.
Taib. Yala ya jamaa. Hawa walimu jamaa si malaika, ni binadamu. Tuwape support. Wazazi tuwape support walimu. Ahsant, jazakallahu khairan. Jazakumullahu khairan. Angalia ukitoa katika njia ya khairi. Kuna kisa shekhe juzi kimetokea kule Maka kule.
Naam.
Kuna bwana aitwa Rajihi.
Naam.
Ametoa thuluthi moja ya mali yake baada ya kuwarithisha watoto wake na yeye akiwa uko hai.
Tayib.
Thuluthi moja ya mali yake ni karibu miliar, akaitoa kwenye tahfidhi za Qur'ani. Akasema kwamba mali yangu yambakisha mswaki na kanzu moja tu ya kuvaa.
Allahu Akbar.
Siku ya pili ana biashara ya kuuza, ile biashara ikapanda, zile zote alizozitoa zikarudi kwa wiki moja tu.
Allahu. Naam. Takbir.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapewi deni jamaa. Huyo bwana amebidi afanye atoe tena mara nyingine, maana zile alizozitoa zimerudi zote
Mashaallah.
kwa wiki moja tu. Mwenyezi Mungu kuwaonyesha kwamba ukitoa katika njia ya khairi haipotei jamaa. Tujifundisheni nyinyi watoto, jifundisheni kutoa katika njia za khairi.
Inshallah.
Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah.
Tajidu. Naam.
Nataka mmoja anifanyie hesabu hapa nijue tumeondoka na ngapi. Wa muhasibu nani, fanyie hesabu hizi zote zilizoko hapa tujue tumefika wapi.
Weka.
Haya jamaa, ndio ni wakati wake wa kutoa huu, si hakuna story nyingine sasa. Story za kutoa tu, na dua hasitoomba dua nyingine. Mimi nitasema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, aliyetoa Mwenyezi Mungu ampe badala.
Amin.
Sasa ukitaka dua hiya, dua ni utoe.
Inshallah, inshallah.
Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ahsant, jazakallahu khair.
Khalafan, mashallah.
Allahumma a'ti munfiqan khalafa, Mola mpe badala.
Khalafan.
Ahsant watoto, jazakumullahu khair.
Sasa vijana tena vijana kiume.
Ahsant, ahsant, ahsant.
Vijana kiume mfundishe ushujaa kutoa.
10.
Kike siwaone, sio kwa.
Ha?
Naona leo watoto wa kike wakuja. Naona watoto wa kiume tu watoa minoti kweli.
Ahsant. Idhan 10 iweke hapo.
Sasa wanawake na watoto wa kike watoe.
Haya, hesabu hizo nyingine. Haya. Maimamu nimewapata maimamu wangapi? Sikuona imamu mwingine hapa. Hakuna maimamu wengine? Sheikh hukualika maimamu waoneshe.
Mwalika lakini leo wengine wana hafla wengine.
Wana wawe na hafla. Ukitoka hapa mpigie imamu hadi mwingine. Mwambie kila imamu magharibi maratibu wake, nataka maratibu 10 tu, kila mmoja atoa 1000. Ni 10,000 hizo.
Inshallah.
Tayari utapata hiyo budget.
Tafanya kazi hiyo inshallah.
Inshallah. Haya, formula nimekupa hiyo. Kwa hivyo wewe hutoifuata itakuwa ni wewe. Yalla ya jamaatul khair. Tumezubaa. Hii tutakaopeleke kijana, peleke kule, uzungushe kule. Asa yakuna khairan. Jo mama. Sikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu, peleka, tutawaombea dua, hakuna nyingine leo. Allahumma a'ti munfiqan khalafa, Mola mpe badala aliyetoa. Kwa hivyo kama hukutoa huna dua leo.
Allahu Akbar.
Dua ni moja tu, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, Mola mpe badala yule aliyetoa.
Khalafan.
Sasa hukutoa wewe, humo katika dua hiyo. Sasa tafanyaje? Fanya bidii utoe katika njia ya khairi.
Naam.
Allahumma a'ti munfiqan khalafa, e Mola mpe badala yule aliyetoa katika njia ya khairi.
Naam.
Ukiwa na rafiki yako mpigie simu, mwambie kutuko pahali pa khairi, atoe na yeye lillahi subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sheikh, mimi nataka kukushinda wewe, unatoa moja, mimi natoa tatu.
Naam. Takbir.
Sasa sitaki upige takbiri, nitaka wewe utoe useme mimi nitatoa 4, ongeze. Mimi unaona tatu hizo.
Ala alhabibi Muhammad.
Kuna 100.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Itakuwa 13 hizo. Itakuwa 13. Zilikuwa ni 10, kwa 13. Ahsant, jazakallahu khair. Jazakallahu khair, jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan.
Inshallah.
Haya.
Tengeza mbili tu, tengeza moja ziwe mbili, si heshima kukupita.
Ha?
Si heshima kabisa kukupita. Tengeza moja ziwe mbili. Inshallah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Mimi nataka leo unipite. Leo nataka unipite. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Leo nataka unipite.
Inshallah.
Aya, mimi natoa tatu, nataka uongeze zaidi, ufuatie 4. Jazakumullahu khairan. Aya. Yala ya jamaatul khair. Eh? Tumefika 20,000. Si 20,000, tuko 70,000 kwa sababu tuna 10 10 10 10 na 10, huku tuna 50. Kwa hivyo tuna 70, alhamdulillah. Yani safari yaenda vizuri. Tuna pledge ya 50,000 kila imamu 10,000 magharibi atoe msikitini kwake. Aha. Naam Sheikh.
Nimeongezea 1000 nzima nimeongeza.
Ha? 1000 mzima imeongezeka hiyo. Sasa imekuwa 21, sio? Ah, twende safari enda vizuri tu.
Naam.
Tuko 21.
Na watu wauliza account number.
Ah. Account number Kenya Commercial nini First Community Bank account ni 0017138001.
Comment bank. Naam. Naam.
0017138001 account. Na paybill ya banki yenyewe ni 919700.
Naam. Inshallah.
Kwa hivyo kwanza utakwenda kwenye lipa na M-Pesa, paybill uweke 919700, kisha uweke account number 0017138001.
Shukran.
Sawa?
Naam, kuna mtu ameuliza kupitia.
Haya. Haya. Haya, wale ambao wameuliza paybill ni ya First Community Bank ni 919700 na account, kisha hiyo paybill itakutaka ulipe uiweke account. Account ni 00 17 13 8001.
Naam.
Haya, tumefika ngapi? 17 sitaki mimi. Lazima zifike zikamilishwe hiyo hesabu hiyo.
20
1002. Basi tuzifanye zifike 300. Tufanye ifike 23. Haya, nataka watu 10 huku, watu 20, 10 huku, kina mama 10 huku, kila mmoja atoe 100 100 ili zifike 25. 100 100, 10 huku, 10 kwa kina baba. Chap chap.
Inshallah.
23,000 zifike 25. Haya, mmoja huyu ameleta
Takbir.
bado weka hesabu kando hiyo. Haya, kina mama huku, kina mama 10 huku, kina baba 10, chap chap.
Leo kina baba ameshinda.
Kina baba ameshinda. Haya, kina mama shilingi 300 bado nadai 1700.
Watoto wengi sana. Naam, naam, naam.
Ahsant, na 50.
Asante, asante.
Haya, na 50 bado kina mama. Ahsant, na 50.
Asante. Shukran, shukran.
200, 300, 400 hizi bado. Bado nataka 1600. 1600. Kina baba wacheni ugumu, kina mama wacheni ugumu, toeni Ramadhani na kurubia, hii njia ya kheri. Hizi ni saumu zote mtazipata za mashekhe hao, kwa sababu wakifuturia nazo hizi mtakaowasaidia itakuwa ni kheri kwa wao. Kwa hivyo kila mmoja atoe katika njia ya kheri. Jazakumullahu khairan. Haya, naam. Bado jamaa, mimi sijakubali, taka 1600. Naam. Haya, 200 bado 1400.
1300. Bado 1300 ili zifike 25. Jamaa. Haya. Haya, bado 800, ha? Bado 800. Haya jamaa, bado 800. Wale ambao wameingia wapya wale wajikokote na wao watoe. Bado shilingi 800 tufike 25.
Haya jamani, bado 800 tu.
Haya.
Namuona ndugu yetu Sheikh Ahmad ameingia. Tafadhali Sheikh Ahmad.
Haya.
Tafadhali. Hapo atafikisha tabu.
Bado shilingi 800 hapa kukamilisha hesabu.
Inshallah.
Haya. Bado 800. Chap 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 kina mama. Bado shilingi 800 tukamilishe 20 25.
Huko huko. Inshallah.
Taib. Ahsant.
Hapo akina mama za kushinda.
800 bado 700. Takusaidia na change, hakuna shida. Mpatie change. Haya, change umepewa hiyo. Haya jamaa. Bado 800. Bado 700. Hakutoa bana. Bado 800 tu bado. Bado nadai 800.
Haya jamaa, mifukoni tuangalie.
Angalieni mifukoni wale walioingia kwa juu, watu waangalie mifuko bana. Wale ambao hawakuwepo mbele. Ha? Haya. 700 hizi, wacha niweke 100 tufunge huu kurasa.
Ala alhabibi Muhammad sallu ala nabi.
Haya, haya. 20 tumeraise 25.
Takbir.
Ambao ni wazazi wangapi? Tulikuwa wazazi 52, sio?
52. Naam.
Kuna wengine hawakutekeleza. Kama walitekeleza tungekuwa tumefika 52. Kwa hivyo 25, Mwenyezi Mungu ajaze khairi, pamoja na pledge ya misikiti mitano iliyoko hapa.
Amin.
Kwa hivyo ni 75,000.
Inshallah.
75,000. Na kila yule ambaye amjua imamu wa msikiti wake awambie magharibi bana afanyie maimamu.
Harambee.
Haya, Pwani One Shilling Foundation imetuletea pledge ya shilingi 5,000. Mwenyezi Mungu ajaze khairi. Kwa hivyo imekuwa 80, 75 imekuwa 81, sio?
Inshallah. Kama naam.
80 na 81. Kwa hivyo mpaka zifike 90.
Naam. Haya. Kazi iko.
Zifike.
90 si nyingi.
Halo. Naam Sheikh. Nimeiona Sheikh, ishaitangaza pledge ya Pwani One Shilling Foundation wa 5,000 ishaitangaza na imerudia, umesikia mwenyewe, sio? Khair.
Shukran.
Shukran, jazakallah khair. Mwenyezi Mungu akujaze khairi.
Inshallah.
Kwa hivyo tuifanye 81, 80 na 100. Sitaki tubaki hapo, nataka 900, 900 tukamilishe we ni 81.
Haya jamani, kazi shoti.
Haya. Mlioharibu hesabu ni nyinyi, mlitia 100. Kwa hivyo nataka paka zifike 81. Nataka 900.
Haya.
Nataka 900.
Mdogo mdogo inshallah.
900. Kina baba, ahsant.
Tayari.
Haya.
Asante.
Jazakallah khairan. Haya. Bado 800.
Haya. Shukran.
Kwa kina baba nataka 400, kina mama 400. Kina baba 400, kina mama 400.
Haya basi.
Yuko wapi yule kijana? Hebu chukua kijana. Pitisha huko kote. Uniletee.
Mashaallah.
Naam Sheikh Salim.
Sasa naona kina mama hajapatiwa ngapi?
Naam habibi. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ngapi ngapi? Moja, 100. Shukran. Kwa hiyo bado ngapi?
Naam, tumefika salama alhamdulillah.
Naam. Kuna 40 hapa.
Khair, khair, sawa sawa. Khair, barakallahu fik, shukran. Inshallah biidhnillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mashaallah, mashaallah. Sasa sisi tuko hapa, sasa hapa sisi tuko kwenye mchango wa kuwasaidia walimu wa madrasa.
Hapa sasa niko kwenye mchango wa kusaidia walimu wa madrasa, na wewe umepiga simu kwa wakati mzuri kabisa. Haya, nataka pledge yako na wewe sasa hapa. Niambie basi, mwalimu wa madrasa zote hapa Mombasa, umoja wa walimu wa madrasa kusaidia madrasa zote mwezi wa Ramadhani. Naam. Naam. Haya, sawa sawa. Sheikh Salim Sari mchango wake atauleta atapokuja. Amenipigia simu yeye na nikamwambia sasa umejiingiza kwenye mtego hapa. Hapa tuko katika mchango kwenye mchango wa walimu wa madrasa. Shukran, jazakallah khair Sheikh Salim.
Shukran, shukran.
Insha Allah, barakallahu fika. Shukran.
Amin.
Alhamdulillah, ni khair, jazakallahu khair. Kwa hivyo utapokuja inshallah tutapata mchango wako inshallah. Barakallahu fika. Barakallahu fika. Barakallahu fika. Shukran. Shukran. Nataka unitumie na ile account kwa sababu ile hawala ile. Inshallah. Sawa, shukran, barakallahu fik. Naam. Hakuna ubaya. Hizi pia taka kununuliwa chakula, ukitoa chakula utakuwa umewasaidia. Sawa. Sawa sawa. Sheikh ameamua kutoa chakula bwana, Sheikh Salim Sahari. Mwenyezi Mungu amjaze khairi.
Inshallah.
Barakallahu fik. Shukran.
Amin, amin. Mwambie lori tupeleke kuchukua.
Hasa barakallahu fik. Shukran.
Hilo lori la chakula tulipeleka wapi kachukue?
Naam.
Chakula iko wapi tukapeleke lori kachukue kabisa.
Atakuja kuletea mwenyewe atapokuja kutoka Amu. Yeye uko Amu huyo, anazungumza kwa simu bwana. Shukran. Naam.
260,
260 kule tumebakisha ngapi? Ha? Umeniharibia hii simu, imeniharibia hesabu lakini imeleta khairi nyingine. Ah.
360.
Ha? Unataka change? Change za ngapi ngapi mwanangu? 50 50. Ha? Ashika moja. Ngoja. 2 3 4. Ha. Hizo hiyo ite hapo badala ya change imeweka kutoka kwangu hiyo. Ha. Kukaa kabla hajatoka 600. Iwe 80 81.
Haya jamaa. Inshallah.
Bado shilingi 600 ikamilike iwe 81.
Tayari mchango Naam, naam, naam.
Na akitoka mwingine akitia shilingi 100 tutaendelea mpaka ifike 82. Kwa hiyo tufunge hesabu 81 bado 4 hapa. Sawa?
Allahu Akbar.
400. Ha.
Nilikuwa bado 600.
Wewe umetoa 400 kwa hivyo bado 600.
600.
Wewe watu wakata?
Takbir.
Nipe 400. Sikuwa sema bado 600.
Ahsan. Huyu bwana ametufungia kero kabisa.
Inshallah.
Ametoa shilingi 600 tumekamilisha. Kwa hivyo ni 81.
Inshallah.
81 na 100. Bado itakwenda kwenye mpaka tufike 82. Kwa sababu imeongezwa shilingi 100. Kwa hivyo imekuwa 81 na 100. Sitaki mpaka iwe 82.
Haya, twendeni kazi, twendeni kazi.
900 bado. Bado 900. Sababu umeongezwa 100, nawaambia mimi sitaki hesabu ya nusu.
La.
82 na 100. Nataka iwe 83. Kwa hivyo bado shilingi 900.
Inshallah.
Haya, khair. Naam.
Kaja.
Haya jamaa, jamaatul khair. Bado shilingi 900. Ngapi anakuja nao? Shilingi 900, bado 800. Hii box hakuna kijana akapitisha kule, wengine huona haya kusimama kutoa shilingi 50, bado 800.
Pesa kula.
Kijana ipitishe huko kote huko. Na shilingi 20 kumbe ilikuwa ndani ile imepotea hiyo. Kwa hivyo ni 780. Right. 780. Bado 780. Haya jamaa. Time zinakwenda. Bado 780. Kila mmoja atie peni ngapi, almuhimu tuwe 83. Tufike 83 tutakwenda kusala dhuhuri, hakuna shida. Ahsant. Haya, Na 100 hizi. Kwa hivyo bado 600, bado 600 sasa. Ahsant habibi, 600 bado 500. Ha?
Inshallah, bado 400. Sio 200.
200 eh. Minus bado 4.
4. Yes, 400.
Wacha nimalize hiyo hesabu.
Ala alhabibi Muhammad. Takbir. Mbona mmekauka vijana jamani?
83. Tumeshafika 83. Haya, tulete dua sasa. Ha? Leta 40. Haya basi fanyeni ngawa iwe ni 83 na 100. Maana yule aleta 40 bado shilingi 60. Bado 60. Alhamdulillah wa thanau lillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma a'ti munfiqan khalafa.
Amin.
Allahumma a'ti munfiqan khalafa.
Amin.
Allahumma a'ti munfiqan khalafa.
Amin.
Allahumma a'ti munfiqan khalafa. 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 Ya Allah, kila aliyetoa Mwenyezi Mungu ampe badala ya kile alichotoa.
Inshallah.
Ya Allah, kila aliyetoa mpe badala ya kile alichotoa. Mwenyezi Mungu awazidishie katika mali yenu, awahifadhie dhurriyati wenu, awarahamu wazazi wenu.
Amin. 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 Amin.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ni kwamba sababu ya kupata saumu nyingi, kwa sababu kila anayemfuturisha aliyefunga anapata thawabu ya yule aliyofunga pasina yule aliyefunga kupungukiwa na kitu chochote.
Amin. Inshallah, inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Tuomba dua kwa chairman wetu ni mgonjwa.
Allahumma shfi ya Rabb.
Amin.
Alhamdulillah wa thana'u lillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma shfihi ya Rabb. Allahumma shfihi ya Rabb. Allahumma shfihi ya Rabb. اللهم يا رب الناس مذهب الباس اشفي أنت شافي شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. اللهم يا رب الناس مذهب الباس اشفي أنت شافي شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. بسم الله نرقيه من كل شر يؤذيه من شر النفاثات في العقد. بسم الله نرقيه من كل شر يؤذيه من شر النفاثات في العقد. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
Alhamdulillah. Shukran. Shukran jazilan. Jazakallah. Shukran sana Sheikh Abu Hamza kwa mambo mazuri na mazuri, kwa nasaha mzuri kuhusu vipi tukishikamana tunaweza kufaulu. Na moja katika alama ya kushikamana tumeona sasa hivi tumechanga takriban 23,000 hapa. Kwa kule kushikana hatukutarajia zingefika 20. Na misikitini inshallah taala na wakichanga takriban 80,000 zitakuwa ni zenye kupatikana kwa siku hii ya leo. Tutawasiliana na maimamu mbalimbali ili waweze kuangalia angaa walimu nao huu mwezi wa Ramadhani wapate vitumbua, wapate kaimati za shira, wapate angaa mchicha, siku moja moja za kununua kuku wale nusu, basi Mwenyezi Mungu atawabarikia. Sasa program mahala ilipo ni kuwa wazazi wote wa kiume tutaelekea hivi mpaka msikitini tukaswali adhuhuri, kisha baada ya adhuhuri tutakuwa hapa ili tuweze kupata chakula cha lunch. Sasa kadi yako ndo wakati wake. Sasa ndo wakati wa kadi. Ikiwa kadi impotea, Sheikh Faraj ile box nzima ile ya kadi ilete hapa. Ikiwa kadi impotea utapata nyingine hapa kwa shilingi 250, si nyingi. Ala alhabibi Muhammad. Kwa hivyo ile kadi ikiwa imepotea hapa, Sheikh Faraj bado hujazileta. Na upande wa kina mama tumeandaa staff room hapa, mahali pazuri pa kuswali. Jambo moja tumeghafilika, kina mama mahali pa kujisaidia pako pale, kuna choo, maji, kila kitu, mtu atatawadha. Kisha kuna room hapa tumetayarisha mahala pa kuswali. Baada ya kuswali vile vile inshallah taala tutapata tabaruk na moja kwa moja kadi zitafanya kazi.
Ikiwa kadi itakuwa imepotea hakuna matatizo. Hapa kadi zilizopatikana kwa 250, kwa hivyo haina neno, bei rahisi kabisa. Jambo lingine, kuna meza pale ya food bazaar. Pale kuna kila aina snack tunazotaka, kwa sababu ukipata ile pilao ya hali ya juu kisha ukaongezea na shawarma, kuna shawarma, kuna nyama choma, kuna mshikaki, kuna sambusa.
Sheikh, kuna mtu ame boost, ameshatuma kwenye account 20,000.
Naam.
Kwa hivyo zimekuwa 20,000, atakuwa 40,000 na tatu.
Na tatu. Takbir! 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 Kwa kazi mzuri za ndugu yetu Sheikh Abu Hamza, tayari kuna mtu ashatumana kwenye akaunti shilingi 20,000. Mungu ambarikie inshallah.
Sema ameshika nini lunch shilingi 200, amerudi mbio alikotoka ndo zake 200 amerudi.
Sasa hakuna njia ya kuingia na hapa.
Njia ni pale kwenye mbembea pale ya watoto, ndio msikiti kwa hapo.
Sasa lunch ni shilingi 250, sio?
Bas.
200 kamili.
Bas.
Ah, sawa.
200 kamili.
Si 50. Si 250.
50 atalipa.
Ah, mimi niko nayo 250, si shida.
Leo basi tafanya 200. Leo kwa sababu wengi wamefurahi, tapunguza, tafanya 200. Kwa hivyo kadi. Kwa hivyo sasa inshallah tuwashukuru sana kina mama kwa kuhudhuria yenu na kushajisha jambo kama hili. Wallahi Mwenyezi Mungu atawajazi khairi. Takwenda kuswali, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tukimaliza kuswali baada ya tabaruk tarudi hapa. Program ya saa 8 moja kwa moja tutakuwa na tamthilia kwanza. Tutakuwa na tamthilia ya kutoka Madrasa Nuri Changamwe kutuonyesha mambo ya mirathi. Yale yalikuwa tukielezwa, kuna bwana anatoa mali yake yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akambarikia. Tutakuwa na hapa machezo ya mirathi tamthilia. Kisha baada ya hapo tutakuwa na Sister Asia. Sister Asia atakuja kutufundisha mambo yenye kufungamana na masala ya maiti. Leo kumekuwa mtu akifiliwa, mtoto mkimbia mamake, mama mkimbia mtoto wake, kila mmoja utafuta haya, mwenye kuosha yuko wapi, mwenye kuzika yuko wapi, kila mmoja aogopa. Sanda ikuja kuzungushwa mji wa Mombasa, tafuta mshonaji hakuna. Jamani, twenda wapi? Kwa hivyo Sister Asia atakuja kutuelimisha. Vile vile baadaye atakuja mtu sister yetu Dr. Shikeli, naye atakuja kutueleza namna gani vijana wetu walivyoathirika na madawa ya kulevya. Katika mkoa wa Pwani zaidi ya watoto 20,000 wameumia kwa madawa ya kulevya, waume kwa wake, na bado waendelea. Je, tufanye nini? Tuondoshe au tupunguze? Kisha baadaye tutapata moja katika mambo ya Red Cross, pia atakuja kutupa nasaha. Wakati mwingine hutokea majanga majumbani mwetu. Tuliona mwaka jana Old Town kuliingia moto. Moto ulipoingia kila moja akimbia. Wale ambao kwamba walishindwa kukimbia wakaungua, watoto wadogo, watu wazima, na kila moja angalia, gorofa ni ya tatu, jagi lako maji, jagi moja la maji utafikisha gorofa ya tatu. Je, tufanye nini? Pia watakuja kutuelimisha kwamba wakati wote ikitokea hatari, ikitokea ajali. Juzi kuna kijana ametoka skuli hapa, kwa bahati nzuri mbaya amegongwa na gari, tena ni msichana yuko form 4. Ngongwa na gari, lakini kwa sababu ankosa first aid pale mwanzo, ikawa sababu akifika hospitali damu imeganda kwenye ubongo, amekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni mambo muhimu tujielimishe, na yote hayo yameandaliwa na nani? MMTW, Mombasa Madrasa Teachers Welfare. Kwa hivyo sasa kina mama, akaunti yao na vizuri, itakuwa si vizuri urudi nyumbani na M-Pesa hujatumana pale kwenye akaunti. Tumana, na hiyo itakuwa ushahidi wako mbele ya Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, nilitumana katika MMTW, hii hapo ushahidi, utaambiwa nenda peponi. Mpaka hapo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatuh. Kamati ya kina mama, inshallah wakina mama wakishamaliza swala muanze kuandaa bila ya kuchukua muda. Shukran lakum.
Vile vile hapa taarifa ziko wazi kupitia chombo chetu Al-Ihsan TV. Al-Ihsan TV wanapeperusha wazi, na katika Facebook ya Sheikh Badru utaiona, na hapa naona Abu Shuraim pia mtapata ya maelezo ndani. Kwa hivyo mahala pa kujisaidia pako maji ya kutosha, kisha snacks ziko pale, karibuni sana. Kuna kila aina ya juisi, shawarma iko ndani, sambusa, viazi, mahamri, nyama choma, nyama kausha, samaki wa kupaka, mihogo wa kukanga, vyote vyapatikana kule. Shukran jazilan mubarakan. Shukran Sheikh Abdullah, Mungu akujaze khairi. Mawaidha yako yalikuwa tamu, ilikuwa tukupe time nyingi zaidi, lakini Mungu akujaze khairi. Msalimie sana headmaster ambaye tumefurahi kwa usaidizi wenu, kwa mchango wenu, na wanafunzi inshallah tazidi kuombea Mungu. Tuko pamoja inshallah. Asante. Shukran. Sasa twenda kuswali. Naam.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.